Sina maneno mengi. Leo ni siku ya sikukuu ya wanawake kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana, mmependeza, mna afya kwa kweli, linatia moyo sana. Kanisa of course nabebwa na nyie na idara ya CAs ndio mko active sana katika kanisa, katika makanisa yetu. Pia hata CMF tunakuja, maana ni taifa kubwa. Basi nisiwe na maneno mengi, niyaweke haya yote mkononi mwa Bwana ili Mungu aweze kuwatangulia katika yote. Bwana Mungu wa majeshi, unauliza wanawake waombolezao. Asante Mungu mkuu katika kanisa letu zuri la TAG ambalo Bwana umepanga kila idara kuwa na siku ya kuweza Bwana kushikamana na mtumishi wako. Ukasema kitabu cha Walawi kwamba mwaka mzima mtu atatoa mshahara wake wote na kumpelekea kuhani. Bwana Yesu, ndipo taasisi yetu ya TAG wakasema basi tutafanya jambo kama hili kwa kila idara. Mungu wetu, asante Mungu kwa wanawake ambalo ni jeshi kubwa, watumishi wako. Nayaweka haya yote mikononi mwako kwa kufanya sikukuu yao kwa wakati na tarehe iliyopangwa na taasisi yetu. Nayaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki Bwana Mungu na kuwainua na kuwaongeza zaidi na zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi muwe huru kabisa, leo ni siku yenu.
Mwangalieni Mungu ili mkaokolewe. Kila goti litapigwa mbele zangu na kila nyayo itakiri kwa Mungu pekee. Mungu ndiye mwenye nguvu, hapana mwingine. Niangalieni mimi ili mkaokolewe.
Nimeapa kwa nafsi yangu, neno hili limetokea kinywani mwangu. Kwa haki itaendelea milele na neno langu halitarudi nyuma. Niangalieni mimi ili mkaokolewe.
Nimefunua mikono yangu kwa ajili ya wokovu wa watu wangu. Nimeweka tumaini langu kwako, ee Mungu wangu, usiniache. Mwangalieni Mungu ili mkaokolewe.